Walikuwa na silaha za NATO, silaha kali kweli kweli. Walikuwa na magari, walikuwa na vifaru, na wanajeshi wa NATO pia walihusika. Ni Ukraine ilijikusanya, wakajikusanya, wakakusanya silaha za hatari, wakaenda kuivamia Urusi. Walikuwa na magari ya Bradley, walikuwa na vifaru vya Abrams, ndio Leopards zilihusika, wanajeshi wa NATO walihusika. Ni katika mkoa wa Kursk wa Urusi. Urusi ilivamiwa. Walishawahi kujaribu kuivamia Urusi kupitia Belgorod wakafeli. Safari hii inasemekana ni wanajeshi zaidi ya 100,000 walivamia Urusi. Wakaenda wakaishambulia Kursk, waliingia kama vile wanaingia kwao. Urusi ilikuwa haijajiandaa, Urusi hawakuwa na taarifa. Wale walinzi wale wa mpakani wale walinzi wa mpakani wa Urusi walishindwa kuwazuia wa Ukraine, waliangamizwa, wakatekwa nyara. Ukraine ikaingia mpaka katika ardhi ya Urusi, ikateka ardhi ya Urusi, ikaanza kumiliki nyumba za Warusi. Siku ya kwanza walienda kama wanavyotaka. Urusi kuja kushtuka imeshaingiliwa. Mapigano yalikuwa ni makali sana. Muda si muda, Ukraine ilishamiliki karibia mita 100 za Urusi zilimilikiwa. Akajigamba Zelensky, akajigamba Syrskyi. Syrskyi akiwa jenerali mkuu wa Ukraine na Zelensky akiwa rais wa Ukraine, walikuwa na sauti kweli kweli. Walipaza sauti wakasema sasa vita imeangukia tena kwao. Walichokileta kwetu kimegeuka sasa kinawakumba Warusi. Huu ndio muda sasa wa kufanya mazungumzo. Hali ilikuwa ni tete sana. Dunia ilishangaa, dunia ikashupaa, dunia ikabaki inaduadua. Nini kitatokea pale Ukraine inapoivamia Urusi, ikaingia mpaka katika ardhi ya Urusi, Urusi inayomiliki silaha za nyuklia? Alikataa Vladimir Putin. Aligoma kabisa kutumia silaha za nyuklia, na ndicho kitu wanachokitafuta Ukraine, na ndicho kitu wanachokitafuta NATO, na ndicho kitu wanachokitaka wa Magharibi. Vladimir Putin atumie silaha za nyuklia. Akakataa mwamba, akasema tulia, akamuita mwamba wake Putin. Akapiga simu Chechnya, akaongea na Ramzan Kadyrov. Ramzan Kadyrov akamtuma komando wake. Komando huyu anaitwa Apti Alaudinov. Akamwambia Apti Alaudinov, hebu chukua makomando wa Ahmat Forces uende mpaka Urusi kule kwenye Kursk, kwenye mkoa wa Kursk, ukapambane na Ukraine na uhakikishe unawafurumusha wa Ukraine kutoka katika eneo hilo. Wa Ukraine wameshaikalia ardhi ya Urusi. Ndicho kitu alichokuwa anakisubiri Apti Alaudinov kwa siku nyingi. Huyu Apti Alaudinov ndo huyu huyo general wa Kirusi ambaye ameapa kuiangamiza NATO kufikia mwaka 2030. Akasema twende kazi. Wanaitwa Ahmat Forces, Ahmat Commandos. Wakajikusanya, wakapanda magari, wakapewa ndege, wakapewa kila aina ya silaha, wakatia nanga kwenye mkoa wa Kursk. Kauli ya kwanza aliyotoa Apti Alaudinov alisema, nimefika na majeshi yangu, na sasa ni zamu ya kuwazunguka, na sasa ni wakati wa kuwaangamiza wa Ukraine. Akasema jambo la kwanza nitakalofanya ni kuwazunguka wanajeshi wa Ukraine na kuwaangamiza wote. Apti Alaudinov na makomando wenzake tangu alipofika katika mkoa wa Kursk, kinachotokea pale ni historia ambayo itakumbukwa milele na milele.
Unaposikia Ahmat Forces, Ahmat Commandos, hawa ni makomando wenye roho ya paka kuliko hata Wagner Group. Wagner ni cha mtoto kwa hawa jamaa, na tangu walipofika Kursk wa Ukraine wanakipata cha moto. Ile kasi walioenda nayo kutaka kuingia ndani ya Urusi imepunguzwa, imebaki kuwa mwendo wa kinyonga. Wakati huo huo wanaangamizwa mmoja mmoja. Na taarifa tulionayo hapa, Bwana Mizozo ana taarifa kwamba mpaka leo hii, yaani muda huu ninapotoa taarifa hii, wanajeshi 7,000 wa Ukraine wameshaangamizwa. Si kwamba Ukraine haiangamizi, hapana. Ukraine yenyewe imetoa taarifa kwamba ina mateka 600 wa Kirusi. Waliingia cha kike, wakaenda kuivamia Urusi. Tatizo, walipoenda kuivamia Urusi wakasahau ardhi yao, ardhi yao mama, kule walikozaliwa, kule Ukraine. Yaani unaenda kumshambulia jirani, jirani mwenye uwezo wa kushambulia kwako, alafu unaacha nyumba yako bila ulinzi. Ndicho walichokifanya wa Ukraine. Matokeo yake, tangu Ukraine ilipoenda kuishambulia Kursk, Donbas kule Ukraine inakaribia kuchukuliwa yote na Urusi. Donbas imeshaingia mikononi mwa Urusi, mpaka ule mji wa New York Urusi imeshauteka, inakaribia kuchukua kila kitu. Wakati huo huo, Apti Alaudinov, mwamba huyo, Mchechnia huyo, Ahmat Force anaendelea kuwaangamiza wa Ukraine. Kama vile haitoshi, Vladimir Putin akaamurisha mashambulizi makali yafanyike nchini Ukraine. Ni tangu Jumatatu nilisikitika, nikahuzunika nilipoingia mtandaoni nikaona wananchi wasiokuwa na hatia katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev, wakikimbilia kwenye mahandaki, wakikimbilia kwenye metro. Yale metro ni zile njia za chini ya ardhi za treni, wako kule wamejificha, wanakwepa mashambulizi ya Urusi. Kiev, Kharkiv, Lviv, Odessa, karibia nchi nzima ya Ukraine imepigwa makombora ya kufa mtu, miundombinu, nishati, kila kitu, yaani ni baraha tupu. Urusi anasema analipiza kisasi, lakini ni mwanzo tu. Walienda kuishambulia Urusi, kibao kikawageukia, na sasa Zelensky anaanza tena kupiga kelele, anaomba wa Magharibi wamruhusu ashambulie mpaka katika ardhi ya Urusi. Wanaitwa Ahmat Forces, chini ya jenerali wao anaitwa Apti Alaudinov. Remember the name Apti Alaudinov, remember the name, kumbuka jina hilo Apti Alaudinov. Huyu hapo mwamba unamuona, huyu hapo umemuona, ndo Apti Alaudinov. Remember the name, atawaangamiza Ukraine.